Japo kumekuwa na ripoti kuwa mfanyabiashara mashuhuri na mwenye utata kutoka Zimbabwe, Wicknell Chivayo, amepata hisa katika mradi wa upanuzi wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta uliopo Kenya. Sasa serikali ya nchi hiyo imekanusha madai kwamba kampuni yake ilishiriki kwa mchakato wa kupata zabuni wa upanuzi wa uwanja huo wa ndege. Waziri wa uchukuzi wa umma nchini Kenya, Davis Chirchir, katika taarifa amesema kwamba Chivayo hahusiki na mradi huo unaotakiwa kuigharimu serikali ya Kenya takriban dola bilioni 2.9 za Marekani. Chivayo anafahamika zaidi barani Afrika kwa kuishi maisha ya kifahari, kutoa zawadi za gharama kubwa kama magari na nyumba na kuwa na ukaribu na viongozi wakubwa wa kisiasa. Sasa kampuni ya IMC Construction ya Wicknell Chivayo imesemekana kushirikiana na kampuni kubwa ya ujenzi wa China CCCC pamoja na kampuni tanzu kutekeleza mradi wa kupanua uwanja huo wa ndege nchini Kenya, hali ambayo serikali sasa inakanusha. Wengi wanahisi kwamba ikiwa ni kweli kwamba alipata zabuni hiyo, basi makubaliano hayo yanakuja baada ya kufutwa kwa mkataba wa awali uliohusishwa na kampuni ya Adani Group kutoka nchini India. Kumbuka, Wicknell Chivayo amekuwa akihusishwa na kashfa kadhaa kubwa, kuanzia tuhuma za ufisadi, mikataba ya serikali isiyo na uwazi hadi kesi za udanganyifu na utakatishaji wa fedha. Mradi huu ambao umekuwa na wingu jeusi la utata utahusisha ujenzi wa kituo kipya cha abiria, yani terminal mpya, na njia ya pili ya kurukia na kutua ndege, ikiwa ni hatua ya kuongeza uwezo wa kuboresha ufanisi wa uwanja mkuu wa ndege wa kimataifa wa Kenya ambapo unatarajiwa kukamilika ifikapo mwaka 2029. Ufadhili utatoka kwenye mfuko wa kitaifa wa miundombinu wa Kenya pamoja na mikopo ya kibiashara ambayo italipwa baadaye kupitia ada zinazotozwa kwenye huduma za uwanja wa ndege.